Hey, unasema? Unasema? Ah, ah, kila kitu kimeharibika leo yani. Kila ninayemtafuta hivyo hivyo, kila ninayemtafuta hivi ni kweli? Zero. Zero kabisa. Zero kiaje, zero kiaje. Ah, maisha hamna kabisa yani. Zero.
Eh. Eh bane. Yeah. Yeah. Kama mambo ni hivi ndugu yangu. Ah, ama kweli nimeona mkono wa Bwana kwa kweli. Du. I say. Ah. Yeah. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. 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 Imba leo, leo ni siku njema. Imba leo,
Nimemuona Bwana.
Imba leo,
Leo ni siku njema.
Imba leo,
Nimemuona Bwana.
Imba leo,
Njema.
Imba leo,
Nimemuona Bwana. Leo ni siku njema.
Wesiamini.
Leo ni siku njema. Leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. Leo leo.
Leo ni siku njema,
Siku njema.
nimemuona Bwana.
Leo leo.
Leo ni siku njema,
Ni siku njema.
nimemuona Bwana.
Leo.
Leo ni siku njema,
Ni siku njema.
nimemuona Bwana.
Leo leo.
Leo ni siku njema,
Ni siku njema.
nimemuona Bwana. Kulikuwa na mambo yangu yamekwama, lakini Yesu nimeona muujiza wake. Ndiyo maana ninaimba leo leo leo, kwa sababu kuna mkono ndani yake. Mimi nilikuwa mtu wa kusemwa sana, nilikuwa mtu wa kunyanyaswa sana, lakini leo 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 ni neema yake yake yake. Imba leo
Leo ni siku njema.
Ni siku njema,
Nimemuona Bwana.
Imba leo
Leo ni siku njema.
Ni siku njema,
Nimemuona Bwana. Leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. Leo ni siku njema. Nimemuona Bwana. Wanadamu walinikatisha tamaa, nikalia nikaomboleza.
Lakini kumbe leo siku njema, nimemuona Bwana, nimemuona. Imba leo
Leo ni siku njema, umemuona Bwana.
ni siku njema kwetu. Imba leo
Leo ni siku njema,
ni siku njema.
umemuona Bwana.
Imba leo
Leo ni siku njema,
ni siku njema.
umemuona Bwana. Ndugu yangu, huwezi amini maishani mwako, nadhani kuna malengo ulijiwekea, ila kwa mipango yako ulikuwa umefeli, kwa kuwa hukuwa na mawazo ya kumshirikisha Yesu. Leo nakwambia ungemshirikisha yeye, mipango yako yote ingetimia. Huyu Mungu aliye hai jamani, iwe kitabu chochote kinamwongelea. Ukienda kwa Waislamu wote wanasema yupo Mungu aliye hai. Ukija mpaka kwa shetani mwenyewe anajua mkono wake Mungu wetu. Sasa kwa nini wewe usimjue huyu Mungu? Mambo mangapi aliyokutendea wewe? Ulikuwa ni masikini bado fukara, lakini leo mpaka we ni tajiri. Mkumbuke Mungu wetu aliye hai, atakutendea mambo mengi sana kwenye maisha yako, utakuja ushangaa, maana huyu Mungu, Mungu, Mungu. Imba leo
Leo ni siku njema,
ni siku njema,
nimemuona Bwana.
imba leo, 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 leo.
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
Wewe Yesu, wewe Yesu, wewe
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
ni siku njema, imba leo
Leo ni siku njema,
ni siku njema,
nimemuona Bwana. Biblia inasema kuamini huja kwa neno la Kristo. Amini leo ya kwamba itakuwa siku njema, nawe utaiona kuwa siku njema. Hata mimi sikuamini, lakini nimejilazimisha kuamini, kumbe imekuwa siku njema. Hata wewe leo amini, itakuwa siku njema kwako. Haijalishi unaona matatizo gani, haijalishi unaona shida gani, kiri leo, kiri ya kwamba ni siku njema. Kiri nakwambia utaona ni siku njema. Kiri leo
leo ni siku njema,
ni siku njema.
umemuona Bwana.
Leo leo,
Leo ni siku njema,
sio kesho, leo.
umemuona Bwana.
Kili leo
Leo ni siku njema,
ni siku njema.
umemuona Bwana.
Kili tena
Leo ni siku njema,
ni siku njema.
umemuona Bwana. Mpendwa kijana unatuangalia leo, ni neema tu, maana ni wangapi ambao unafikiria mwaka mmoja umezaliwa nao, lakini wangapi hawapo sahihi, ila wewe upo. Hujui kama ni neema ya pekee. Ni wangapi ambao ni vilema, vipofu, viziwi, hawasikii, lakini wewe kwa neema tu unaona, una macho, uko vizuri, na Mungu amekupa mali, bado umezidi tu kuingia kwenye mambo ya kutokumjali Mungu aliye hai. Ukiambiwa wasaidie wajane, yatima, hutoi.
Ni uzinzi tu.
Ni uzinzi tu, unashindwa kweli Mungu.
Uzinzi.
Mungu ni wa ajabu sana, amekupa hivyo vyote. Laiti angejua hayo mambo yote, yaani angekuwa ni mwanadamu asingekupa hivyo vitu, lakini kwa neema pekee amekupa. Ndugu yangu, badilika ili mtie huyu Mungu aliye hai. Ni kwa neema tu.
Ni usiku.
Soma kitabu cha Ayubu utaona. Soma kitabu cha Ayubu, angalia sana njia zako unazopita ni sawa. Kwenye kitabu cha Isaya maneno amesema kila mtu goti lake itapigwa mbele za Mungu. Kwa jihadhari sana, hujui mwisho wako ni upi. Kwa tafakari sana maneno haya ili mjue sana Mungu, maana Mungu wetu ni mwenye huruma, ana upendo ndani yake. Asante sana, Mungu akubariki.